Sasa tukija kwa neno al-ummiya ambalo ndio neno linaleta utata na baadhi ya mufassirini wameitafsiri kwamba ni nabii ambaye hajui kusoma wala kuandika. Katika mukaddima tumesema ni jambo ambalo halikubaliani na akili.
Na akili ndio.
Sasa haula mafuhum al-ummi, tukiliangalia hili neno mafuhumu al-ummi, anasema ni mushtaqa hadhihi al-kalima min maddati bimaana alwalida. Neno hili limechukuliwa katika mada ya kwa maana ya nani? Ya mama. Lakini si hivyo tu, au min umma bimaana aljamaa, au neno hili limechukuliwa kwa umma kwa maana ya kundi la watu.
Jamaa ndio. Yaani kama anavyoita ummati Muhammad.
Kundi la watu. Lakini dara alkalamu kathiran haula hadha almaana au haula hadhihi alkalima baina almufassirin, watafsiriji wamezungumza sana na wametoa maneno mengi kuhusiana na hili neno al-ummiya. Sasa tutataja tafsiri tatu nzuri zenye kupendeza. Tafsiri ya kwanza anasema faba'dhu fassaruhu au fassaruha hadhihi alkalima au fassaruhu hadha an-nabii biannahu lam yata'allam wa lam yadrus. Tumeelewana vizuri eh? Kwamba baadhi ya mufassirini wamelitafsiri hili neno an-nabiy al-ummi kwa maana ya kwamba ni mtume ambaye hajawahi kufundishwa, hajawahi kusoma kwa mtu, wala hajawahi, yani hajakuja mwalimu yoyote yule ambaye amekuja kumfundisha Bwana Mtume Muhammad.
Aha.
Baadhi yao wametafsiri hivyo, na wala hajasoma sehemu yoyote Bwana Mtume Muhammad. Yani annahu baqi ala halati allati wulida biha min ummihi, yani Bwana Mtume Muhammad kwa maana toka alivyozaliwa na mama yake yeye hajafundishwa wala hajasoma sehemu yoyote ile.
Aha. Kwa hiyo hajafundishwa, sio kwamba yeye ajui kusoma wala kuandika.
Tafsiri ya kwanza. Sio kwamba hajui kusoma,
Aha.
bali hajawahi kusoma sehemu wala kufundishwa sehemu.
Wala kufundishwa. Sawa.
Tafsiri nzuri hii yenye kupendeza. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sio kwamba hajui kusoma wala kuandika, hajawahi kusoma sehemu ili aweze kuandika, hajawahi kufundishwa na mtu yoyote yule.
Ndio.
Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wanasema ya kwamba fassaruhu biman nahadha min baini jamaa au min baini jamahiri lumma. Tafsiri ya pili kwamba Bwana Mtume Muhammad yeye alikuwepo baina ya jamahiri lumma, sehemu za watu, sehemu ambayo alikuwa kuna wapo watu. Hii ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, fassaratuhu aljamaa athalitha biannahu dhahara min Makka.
Ndio.
Wameitafsiri watafsiri watatu na tafsiri ya tatu ya kwamba al-ummiya ni ummul qura. Nini maana ya ummul qura? Yani Bwana Mtume alitokea katika sehemu Makkatu al-Mukarrama, ndio Bwana Mtume Muhammad alipokuwepo na ndipo alipotokea.
Eh.
Liannahu hadhihi al-kalima muradifa al-makki.
Aha.
Umeona hili neno ni muradif ya nani? Ya Makki, ina maana moja.
Kwa hiyo yani ina maana moja. Aha.
Kwa hivyo sio nabii ambaye hajui kusoma, bali ni ummul qura, ametoka sehemu katika sehemu ambazo zipo Makka, Makka mji mtukufu.
Ndio. Ndio. Yaani aha.
Kwa hivyo sio kwamba nabii hajui kusoma wala kuandika.
Hajui kusoma wala hajui kuandika.
Lakini tumalizie maneno yetu sasa na riwaya na maneno mazuri kutoka kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imamu Ridha.
Mhm. Ndio.
Al-Imamu Ridha anasemaje? Saala ahadu nnas Al-Imam Ridha. Bwana mmoja alienda kwa Imamu Ridha akamuuliza swali. Swali gani hilo? Faqala lahu ya ibna rasulillah, Lima summiya an-nabiyya al-ummiya, akamuuliza huyo mtu kwa nini ameitwa an-nabiyya al-ummiya? Al-Imam faqala, akasema madha yaqulu an-nasu, ni nini wanasema watu kuhusiana, yani mufassirin au watu wa aina tofauti wanalitafsiri vipi ile neno au watu wamelielewaje?
Watu, yani watu na hili neno mufasiri au au watu wamelielewaje?
Faqala ar-rajul, akasema huyo mtu kumjibu mjukuu wa Mtume, yaquluna annahu summiya an-nabiyya al-ummi au al-ummi li'annahu lam yuhsin an yaktuba. Akasema watu bwana huko mtaani wanasema ya kwamba ameitwa an-nabiyya al-ummi kwa sababu alikuwa hawezi kuandika wala hawezi kusoma,
Na ndo maana ambayo hata sasa hivi watu wengi wanaijua, imechukuliwa hata sasa hivi.
na ndio maana ambayo imechukuliwa hata sasa hivi mpaka leo.
Okay.
Sheikh, ni jambo ambalo akili haikubali.
Haikubali ndio.
Sasa angalia sasa alipomjibu akasemaje? Faqala alayhi salam, akasema Imamu Ridha akasema kadhabu alaikum, wameongea uongo wale waliotafsiri hivyo. Kaifa wallah yaqulu fi muhkami kitabihi, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika kitabu chake kitukufu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Sasa yani zinapingana, yani Mwenyezi Mungu maneno hayo hapo hajapingana na huku, kwamba huku amlete nabii ambaye hajui kusoma, alafu huku amlete nabii ambaye
Ona. Ni kitu hajui kusoma alafu huko anajua yatlu
yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum, yuallim yani ndio mwalimu.
yani
Sasa mwalimu gani ambaye hajui kusoma wala kuandika?
wala kuandika.
Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, ndio mwalimu, teacher. Alafu unakuja unatuambia hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo ni jambo ambalo akili haikubali. Fa kaifa kana yuallimuhum ma la yuhsinu, vipi alikuwa anawafundisha jambo ambalo halijui?
Alijui. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wallah laqad kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u wa yaktubu bi 73 lisana. La ilaha illa Allah.
La ila.
Anasema wallah, hakika bwana Mtume Muhammad alikuwa yeye akiweza kuandika na kusoma 73 lisana, lugha 73 alikuwa ukimletea anaweza akasoma, anaweza kuandika.
Na tatu. Na kuandika.
Sasa iweje utuambie hawezi kusoma wala kuandika? Kwa hivyo huu ni mjukuu wa Mtume. Wa innama summiya al-ummiya li'annahu kana min ahli Makka wa Makka min ummahati al-qura wa dhalika qawlu Allah azza wa jalla walitundhira umma al-qura wa man hawlaha,
No.
walitundhira umma al-qura wa man hawlaha. Kwa hivyo Al-Imamu Sadiq sasa angalia tafsiri anayoitafsiri na anayokuja nayo ni katika tafsiri zile zile za nyuma zilizotafsiriwa na maulama wetu, kwa sababu maulama wetu wao wanachukua tafsiri nzuri kutoka kwa maimamu.
Kwa maimamu ndio.
Kwa hivyo tafsiri ya Al-Imamu Sadiq ya Al-Imamu Ridha alayhi salam anasemaje?
Ridha.
Anasema wa innama summiya al-ummiya, hakika ameitwa ummiya kwa sababu gani? Li'annahu kana min ahli Makka, kwa sababu alikuwa yeye ni katika watu wa Makka. Wa Makka min ummahati alqura, na Makka ni katika ummahatul qura. Wa dhalika qaulullah azza wa jalla, na hivyo hivyo hata kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Walitundhira ummal qura wa man haulaha. Kwa hivyo hizi ndio tafsiri ambazo akili inakubali.
Kubali.
Akili haikatai hata siku moja tafsiri kama hizi. Lakini tafsiri ya kusema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika, tafsiri hii akili zetu haikubali wala hazikubali, kwa sababu ni tafsiri ambayo inapingana hata na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni tafsiri ambayo inapingana na akili za kiubinadamu. Bwana Mtume Muhammad ni mbora wa viumbe, lazima ajue kusoma na kuandika, na ndio yeye ndio mwalimu wa walimu dunia nzima.
Kwa hivyo tafsiri ya kwamba Bwana Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika, hiyo tafsiri sisi ni akili ambazo hazikubali, yani akili za mwanadamu salim hazikubali tafsiri kama hii.
Azikubali, ndio. Azikubali. Naam, tunamshukuru Sheikh wetu Aid Said, tumepata hii faida. Tumejua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua kusoma na anajua kuandika. Sio kwamba au sio kama watu wanavyosema mitaani kwamba Mtume Muhammad ajui kusoma na ajui kuandika. Iendani na akili ya binadamu wa kawaida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.